Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Hata kama hauna dini, ukiwa na haya atakusaidia tu na utaenda mbinguni. Hata kama hauna dini, lakini haya yatakusaidia. Cha kwanza, imani. Imani, kusoma Waebrania 11:1 anakuambia imani kuwa na uhakika na bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Kitu cha pili, unasoma maandiko matakatifu. Hata kama huna dini, huendi kanisani, lakini ukiwa unasoma maandiko matakatifu, kuna nguvu kubwa ya kubadili historia ya maisha yako na kukuinua na kukupeleka mbinguni. Lakini kitu cha tatu, unasikiliza mafundisho sahihi ya kimungu yenye maandiko matakatifu na yanayofuata mafundisho, sio mafunuo tu ya mtu, hapana, yanafuata maandiko matakatifu. Lakini kitu kingine, una utu wema, unawasaidia yatima, wajane, watu wasiojiweza, na ni mtakatifu na upendi dhuluma. Lakini kingine, unasali, unaomba, unafunga, lakini na ukesha. Lakini cha mwisho ni maisha matakatifu na yaishi. Unaishi maisha yasiyopenda zinaa, yasiyopenda uchafu, yasiyopenda dhambi, yasiyopenda mambo machafu. Ukiweza kumudu kuishi maisha mazuri na matakatifu, basi haya mambo hata kama huna dini, kwa sababu maandiko matakatifu yanasemaje? Dini iliyo safi na isiyo na taka ni kuangalia yatima, wajane, lakini na kujiepusha na mambo ya kidunia pasipo na mawaa. Kwa hiyo haya mambo yazingatie, na Mungu atakupa kibali na utafika mbinguni na utafanikiwa hapa duniani na utakuwa mtu mkuu kirahisi sana kwa jina la Yesu Kristo, hata kama hauna dini na hauna kanisa. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.